Hello, mambo vipi? Karibu tena Happy Housekeeper. Naitwa Happiness. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana. Mungu akubariki kwa kusubscribe, kwa kuangalia video zangu. Awali ya yote niseme namshukuru Mungu kwa afya na pumzi ya bure. Hivyo vitu ni utajiri kwangu. Siku zote nitaongea hivyo. Na kama wewe umzima, umshukuru Mungu. Kama unapitia changamoto yoyote, Mungu akukumbuke, akupiganie. Na popote ulipo, mimi nakutakia kila laheri siku zote, shagala mwenzangu. Mungu akujalie utimize majukumu yako. Mungu akujalie utimize lengo lako ambalo lilikusukuma ukaja huku. Kila mtu alikuja huku kwa lengo. Okay? Na wale ambao wamekuja huku umejisahau nini kilikuleta, Mungu akakufungue fahamu zako, akakurudishe, akakukumbushe kile ambacho kilikusukuma kuja huku. Kuna muda huwa tunajisahau. Kukumbushana sio kitu kibaya. Okay guys? Haya basi, jamani, kama mnavyoona hapo leo nina kazi ya maua. Ha? Nilitoka kwenye hii nyumba kama mwezi na siku kadhaa. Na nilishawahi kusema jamani, sisi kina Shagala ni kama mama wenye nyumba kwenye hizi nyumba. Tuna wajibu mwingi sana. Kama mama alivyo ana wajibu kwenye nyumba, ndivyo sisi kina Shagala tulivyo. Kuna nyumba ukiingia, Shagala anahusika kwa kila kitu. Umeelewa? Kwa kila kitu. Kwa hiyo basi umeona nimerudi nimekuta maua yamekauka. Na mimi kama Shagala ninapenda kazi yangu na nina nafasi ya kufanya hii kitu ziada. Hii ni extra. Sio lazima ufanye. Kama una kazi nyingi huwezi kufanya maua ndugu yangu. Kama hiyo nyumba niliotoka hapo juzi, watoto wale ni wadogo. Yaani utafanya maua lakini hautakuwa na muda wa kutosha wa kufanyia maua. Kwa hiyo basi hii ni extra. Na mimi nyumba yangu kama nilivyosema sina mambo mengi, sina vitoto vidogo. Nina uwezo wa kufanya hii kitu. Na ninapenda zaidi nyumba yangu ipendeze, iwe na maua. Kama wewe unapenda maua, unajua kila mtu akiangalia maua yanavutia usoni kwake. Kwa hiyo kama unapenda maua, kama una nafasi kwenye nyumba ya madamu wako, hebu unaweza kumshawishi madamu, nunua maua basi tufanye maua ili nyumba yetu iwe inapendeza. Atakwambia, kweli atafurahi. Mimi naamini atafurahi. Okay? Ni kuweka mahusiano mazuri. Nimesema hii kitu na nitasema siku zote. Hii ni moja ya kuweka mahusiano mazuri na bosi wako. Vile utakavyokuwa unaipenda nyumba, unaihudumia kama nyumba yako, atahisi kabisa yani hapa nina mtu sahihi. Hapa nimempata mtu ambaye kweli anaipenda kazi yake na anaipenda nyumba yangu. Si tu kuipenda kazi, na ananipenda, anaipenda nyumba yangu. Na mimi kufanya hivi sipungukiwi kitu kwa sababu ni kwa faida yangu tu pia. Napenda mambo ya mimea, na kingine nikuambie tu kama ulikuwa hujui, mimi napenda kufuga na kulima. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mkulima, na ukulima ni uti wa mgongo, kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo hii kitu haijafa moyoni mwangu, bado ninayo na nitaendelea nayo hata nikirudi Bongo, nikirudi Tanzania, mimi nitaendelea na hii kitu ya kulima na kufuga. Kwa hiyo msije mkashangaa baadaye mkaniona niko na kilimo na mifugo. Wale masista du, mimi siko kwenye hiyo pande ya masista du. Maslay queen hawawezi kushika udanga. Lakini mimi napenda sana kwa sababu mimi nimezaliwa na uona udongo, naenda shambani. Ikifika Jumapili tunapelekwa shamba. Likizo ikifunga shule tunapelekwa shamba. Umeona? Kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu. Mimi nafurahi tu. Napenda, ninatoka ndani ya moyo wangu, okay? Kwa hiyo basi hapa ninachokifanya ni kutifua tifua, na hii haya sio maua, ni nini? Aloe vera. Aloe vera, shubiri. Hii shubiri, hakuna maua zaidi ya haya. Ila mimi nitajitahidi nipate maua mengine niongeze hapa. Yaani natamani kweli papendeze na maua, papendeze. Hata siku nikiamua napiga zangu picha mtaniona. Yaani maua yanavyozidi kupendeza hapa, siku nitapiga picha mtashangaa hivi ni hapa palikuwa mwanzo palikuwa tofauti, mbona saizi pako tofauti? Napenda yani baada ya muda Mungu akinijalia, naomba Mungu akinijalia nikiwa hapa kwa muda mrefu, nyumba ipendeze na maua, kuwa na ukijani wa miti miti, yani papendeze kiukweli. Kwa sababu nimeona madamu wangu naona kama hana interest. Hana interest ya hivi vitu. Kwanza nahisi labda kutokana na kazi yake busy, kwa hiyo anashindwa labda kuzingatia hii kitu.
Hata hivyo, unajua mwingine tu hapendi kujishughulisha na vitu vingine. Na nimeona kwenye ile nyumba niliotoka kule, madamu wangu hata kumwagia maua maji, maua ya ndani, kumwagia tu maji, alikuwa hayamwagi. Mwezi mzima mimi pale niko busy, alafu nyumba ngeni, kiukweli mpaka kuna maua yamenyauka. Kuna maua yamenyauka. Na mimi sikuongea kitu kwa sababu nilikuwa na bano, yani nilikuwa na bano kiukweli. Okay? Lakini kama na nafasi ningefanya. Ila unakuta muda unajisahau mpaka unajiuliza hivi kweli maua yamekauka na nipo hapa. Unaona eh? Kuna madam wengine hawajali nyumba zao hivyo, watakuachia wewe kila kitu. Kwa hiyo basi Shagala, jitume, jitambue, wewe ni mtu muhimu sana, wewe ni zaidi ya shagala kama unavyojifikiria, wala usijishushe ndugu yangu, hadhi yako ni kubwa sana. Watu wanaamka wajui watakula nini, wanajua ndio chakula kipo nini, hawajui watakula chakula cha aina gani, watoto wataoga, wasioge, watavaa nguo za aina gani. Shagala, wewe ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo siku zote weka hiyo kichwani mwako. Ukijitambua, ukiwa na heshima, ukifanya majukumu yako ipasavyo, ndugu yangu, utaepuka na mengi. Ndiyo, kuna muda changamoto zipo, lakini timiza majukumu yako, fanya kwa moyo na fanya zaidi kama una uwezo. Ndugu zangu, hii inawaonyesha sio kwamba lazima ujitutumue, sio lazima. Unaweza ukafanya, unaweza usifanye. Na kadri siku zinavyoendelea ndugu zangu, hapa nitakuja nipande mboga mboga. Mimi ni Mswahili, niko humu ndani, mtakutana na mboga za Kiswahili zitakuwepo hapa. Zikishaanza kuwa mboga hapa na huko mjini nitakuja kukuuzia mboga. Kwa hiyo kaa mkao wa kula. Nitakuja kuwauzieni mboga, mtake msitake. Na humu ndani watakula vyakula vya Kiswahili. Kwa sababu nilisikia hawa mabosi zangu wameishi na Waswahili zamani. Kama mamake madam hapo, na kuna muda ananisalimiaga habari mzuri. Baba mme wake hadi ugali anakula. Watoto wake wa kiume hadi mihogo wanakula. Kwa hiyo mimi nitakuja kupanda mpaka mihogo. Nitapanda kisamvu humu ndani, matembele, nyanya chungu, bamia. Yani wewe subiri, siku nikienda dukani naenda kuchukua mbegu na kuja nipande pande mboga. Itanisaidia mimi kupata mboga pia. Kwa sababu hao ndugu zetu hawalagi mboga, wao mboga yao ni salata. Salata. Salata ndio mboga yao. Anyway, ndio utamaduni wao waliozoea. Wao mboga yao ya majani ni nyama, samaki. Kwa hiyo kwa mimi Mswahili lazima niwe na vitu vya mboga mboga humu ndani. Kwa hiyo ndugu zanguni, kaeni mkao wa kula. Na hii mwishoni hapa ni mbegu ya giligilani, nimejaribu na natumaini itakuwa. Asante kwa kuangalia, tuonane tena wakati ujao. Usisahau kusubscribe.